Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wale waende kwa mume na mke ambaye ni mwenye tabia ya kuoa ili apate kuonja tunda la mwendani wake kisha awache ama aende kajiachishe. Afahamu ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, laana Allahu kulla dhawaqin mutallaq, Mwenyezi Mungu amemlani kila mwenye kuonja onja alafu na kuacha. Dini inachohitaji kwamba sisi tuoe, tazawaju wala tutaliqu, muoe wala musiwache, isipokuwa kwa jambo ambalo kwamba lenye kupelekea wewe uache, kwa sababu katika madhahibu la Ahnafi na Hanabila kutoa talaka ni makosa na ni haramu ila kwa haja, kwa sababu ndoa ni neema na neema haitaki kukufuriwa. Kule kuacha ni maana wa kufuru neema ya ndoa. Sasa wakawa wanasema ya kwamba madhahibu la Hanafi na Hanabila ya kwamba yule ambaye kwamba anaacha pasi na sababu amefanya kosa na Mwenyezi Mungu anamlani mtu kama huyo. Kama vile mwanamke kwenda kujiachisha kwa kadhi pasi na kosa la mume alilolifanya, kwamba mwanamke yule analaniwa na Allah na watu na malaika na watu wote. Kama vile mwanamke akiomba talaka pasi na sababu hapati harufu ya pepo. Na wale wenye kuonjaonja, inna Allah la yuhibbu kulla dhawaqi min arrijali wala kulla dhawaqat min nisa, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuonja katika wanaume na wale wenye kuonja katika wanawake. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kuoa na ili tuonje na kuacha, tuwe oe ili kumfurahisha Bwana Mtume, kuzaa kwingi, na kwamba ni sunna ambayo kwamba inapendwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama tukiwa twaoa kwa sababu ya malengo ya kuonja asali peke yake, basi ni ufahamu una laana, umelaaniwa na Allah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na laana kama hizi, atuondoshee tabia hizi za kuonjaonja, ili tuwe na tabia za kuoa kwa mapenzi ya kwamba ni sunna ya Mtume, na kuoa kwa mapenzi ya kwamba tuzae kizazi ambacho tutakwenda kumfurahisha Mtume siku ya Kiyama. Asallallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila wa salamu alaikum wa afwa minkum.